Asubuhi ya leo tutakuwa tukijifunza jinsi ya kuzikabili nyakati ngumu, jinsi ya kukabili dhoruba katika maisha, jinsi ya kukabili dhiki katika maisha, jinsi ya kukabili. Siku hizi Kiswahili kimeleta neno linaitwa changamoto. Zamani ilikuwa shida, lakini leo Kiswahili kinasema changamoto. Na wameenda mbele, yani lilipotoka neno changamoto limekuja na lugha mbadala inasema zigeuze changamoto zako kuwa fursa. Geuza dhiki zako, geuza matatizo yako kuwa fursa ya kumfurahia Mungu. Matatizo yakigeuka kuwa fursa, lazima kuna jambo linatokea. Miaka mingi iliyopita dunia ilikuwa na shida na matatizo mbalimbali. Sisi tunaoishi Afrika ya Mashariki, sisi tuna masaa 12 mchana, masaa 12 usiku. Lakini kuna baadhi ya maeneo wana masaa, kuna baadhi ya maeneo nyakati fulani za mwaka wana masaa 18 mchana na wakati mwingine wana masaa 18 usiku. Sehemu kama hizo, giza au mchana inakuwa ni changamoto, kwa sababu masaa 18 yote ni mchana au masaa 18 yote ni usiku. Watu wanaohusika na kubadilisha tatizo kuwa fursa wakaanza kuwaza namna gani tunapoweza kulikabili giza. Wakaanza kupiga vichwa kwenye vichwa vyao jinsi ya kupambana na giza la masaa 12, masaa 18. Wengine wakatengeneza taa, wengine wakatengeneza mishumaa, wengine wakatengeneza vitu vya aina mbalimbali. Lakini katika miaka si mingi sana, kuna mtu akagundua umeme. Baada ya kugundua umeme, sasa hivi wao wanasema hata masaa 24 ingekuwa usiku, sisi tutaendelea, maana mwanga tumeutambua. Kwa hiyo shida imegeuka kuwa fursa. Na mchana wa leo tutakuwa tukiangalia jinsi ya kuzikabili changamoto, jinsi ya kuzikabili. Na mara zote ukitaka kujifunza jambo lolote, kukabili kitu, lazima ujifunze kwa aliyefanikiwa alipojikabili kile kitu. Kwa mfano, kuna kijana ameoa na kuna kijana hajaoa. Nichukulie kwa mfano kijana wangu Emmanuel. Ana maswali mengi ya kwamba hivi tunavyotangazisha uchumba kuna kuwaje? Lakini lazima aende akamwangalie yule ambaye alishatangazisha uchumba au amesikia, alafu anamwambia hivi kuna kuwaje? Unajiandaeje? Kwa sababu aliyepitia ni vizuri, anaweza akakufundisha vizuri. Vile vile vijana, kama huko tumepata taarifa ya binti yetu ametoka na Division 1. Niwie radhi, naitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu, situmii kwa ajili ya jambo lolote. Tufurahi pamoja na hiyo grade nani, tufurahi nayo. Lakini ninachoamini, kabla ya mitihani yake alikaa na kuuliza, ajifunze kwa watu waliofanikiwa, mnafanyaje? Walimwambia, walimwelezea, unasoma masomo yepi, walimwandaa. Na ndio maana mama akasema basi hata division 3 inatutosha, kwa sababu anaijua hata hiyo 3 kwanza sio rahisi. Kwa hiyo lazima ujifunze kupitia mtu aliyefanikiwa. Mchana wa leo tunapojifunza habari ya kuzikabili dhiki, nyakati ngumu, dhoruba au changamoto, Kupitia neno la Mungu. Lazima tujifunze kupitia mtu aliyezikabili nyakati hizo akafanikiwa. Kitabu cha Ayubu au Ayubu anaweza akawa ni miongoni mwa watu wa kujifunza alizikabirije nyakati, alizikabirije dhiki, alizikabirije changamoto. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Ayubu, Agano la Kale na Agano Jipya, bado hajatokea mtu aliyevunja rekodi ya mapito magumu, ya majaribu, ya changamoto kama Ayubu, ukimwondoa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu Ayubu ni mfano mzuri wa kujifunza mchana wa leo jinsi ya kuzikabili. Mwaka 2023 tunazikabili siku ngumu, tunakabili changamoto, tutazikabili dhiki na tutatokezea tukiwa washindi, tutatokezea tukiwa tumeshinda, tutatokezea tukiwa sio tunaona hatuna ujasiri, tutatokezea vifua mbele. Lakini hebu tujifunze mchana wa leo jinsi ya kuzikabili siku ngumu. Ayubu ni nani ambaye katikati yetu anaweza kusema hivi, mimi majaribu yangu yamemzidi Ayubu? Nyosha tu mkono. Majaribu yangu yamemzidi Ayubu. Hakuna, ila yanakutosha kwa kilo zako na kiwango chako yanakutosha. Lakini hebu mchana wa leo tuangalie, tujifunze njia alizozitumia Ayubu kuweza kushinda. Kwanza tuiangalie changamoto zake, halafu mwishoni tutakwenda kuziangalia alishindaje na alishindaje. Ayubu, tunajifunza kutoka kwenye maisha ya Ayubu. Maisha ya Ayubu mlango wa kwanza mpaka mlango wa pili una maeneo matatu ambayo Ayubu maeneo manne ambayo Ayubu alijaribiwa. Tutaenda hayo na baadaye mwishoni tutakwenda kuwa na maombezi. Wewe unayepitia katika moja ya hayo, jinsi ambavyo Bwana kushindie. Lakini mwishoni tutakwenda kuona silaha aliyoitumia Ayubu na silaha ambayo wameendelea kutumia mashujaa ambao wamekutana na changamoto wakazigeuza changamoto kuwa fursa, kuwa ni mahali pa kukutana na kumfurahia Mungu. Jambo la kwanza tunakwenda kuangalia, tusome Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 21 22. Ndipo tutakwenda kuangalia pito la kwanza la Ayubu. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Pito la kwanza alilokutana nalo Ayubu, jinsi ya kuzikabili siku zenye changamoto. Siku ya jaribu la kwanza, Biblia inasema nalitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi na nitarudi tena uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametwaa. Ayubu alikuwa na vitu vingi ambavyo Bwana amempa. Alimpa ng'ombe, alimpa kondoo, alimpa punda, ngamia, alimpa nafaka, alimpa vitu vyote. Wakati tunaposoma mstari wa 21, ng'ombe hawapo tena, kondoo hawapo tena, punda hawapo tena, ngamia hawapo tena, mizabibu haipo tena, nafaka haipo tena. Ayubu ghafla anakutana na jaribu la uchumi. Baada ya kukutana na jaribu la uchumi, kaumizwa, amekaa, amejitahidi kulimaliza, limeshindikana. Na bahati mbaya lile jaribu la uchumi limeleta ufa hata kifamilia. Ayubu anasimama, nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, na nitarudi tena vile vile. Nilipozaliwa sikuzaliwa na ng'ombe, nilipozaliwa sikuzaliwa na punda, sipozaliwa hata kipande cha nguo sikuwa nacho. Sasa havipo mbele yangu. Kwa nini mimi nichanganyikiwe? Nitarudi. Siwezi kuachana na Mungu. Hebu pata alishindaje? Kumbuka tunapozungumza habari ya Ayubu ni tofauti ya mimi na wewe. Mimi na wewe nikikutana na majibu magumu na waangalia wenzangu wa Biblia walifanyaje. Ni kweli sio kweli? Ninaangalia Biblia inasema nini. Lakini Ayubu kipindi hiki anachozungumza hana rejea, hana mtu wa kujifunza naye, hana mtu wa kusema mwenzangu alifanyaje. Wataalamu wa maandiko wanasema hivi, miongoni mwa vitabu vya zamani sana katika Biblia ni kitabu cha Ayubu. Wale wanaohusika na elimu ya maandiko wanasema kitabu cha Ayubu kinapo Ayubu akiwa Usi, ni wakati huo huo Bwana alikuwa anamuita Ibrahim kutoka Uru ya Ukaldayo, huku anamuita Abrahamu, Abrahamu aweze kutoka, huku Bwana anamtembelea Ayubu. Hatumuoni Ibrahimu anarejea kwa mtu, kwa sababu wao ndio wanaanza. Hakuna mtu aliyeandika kitabu cha Mwanzo, yanabaki masimulizi. Ona ulikuwa ni wakati mgumu namna gani. Ona kilikuwa ni kipindi kigumu namna gani. Ayubu sasa hana chochote ndani ya familia yake. Nataka nikwambie, ni afadhali uwe maskini halafu uwe tajiri. Lakini hakuna kipindi kigumu kama uwe tajiri halafu uwe maskini. Uwe ni miongoni mwa watu waliouaga umaskini, halafu ghafla umaskini nao umeanza kukutafuta, umekuja. Anaambia tumerudi ndugu. Tumerudi ndugu kwenye kitenge, umerudi ndugu kwenye kanga, umerudi ndugu, kila kitu kinavurugika. Ni kipindi kigumu. Asubuhi ya leo niongee na wewe. Ayubu alipitia kwenye jaribu la uchumi. Na alipopitia kwenye jaribu la uchumi, tunaona Biblia inasema alishinda kwa sababu anasema nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi. Nilitoka tumboni yangu, sina kwenye zizi langu, sikuwa na kondoo mimi, sikuwa na mbuzi mimi. Kwa hiyo kondoo, mbuzi, msinibabaishe, msinitenge na upendo wa Bwana wangu, msinitenge na upendo wa Mungu wangu. Kwa sababu ya mbuzi tu nimwaze Mungu vibaya, kwa sababu ya moto ulioshuka. Kumbuka, katika majaribu ya uchumi, shetani anakuja kumchonganisha Ayubu na Mungu wake. Mleta taarifa anasemaje? Tulikuwa tunachunga, moto wa Mungu kashuka kateketeza kondoo. Utaendelea kushikamana na aliyeshusha moto? Eti sema mwenyewe, utaendelea kushikamana na aliyeshusha moto? Nataka nikwambie, mara nyingi shetani anapenda kunichonganisha mimi na Mungu wangu. Eti ukipata tatizo ni kwa sababu nimeokoka. Sio kweli. Wamenicheka eti kwa sababu nimeokoka. Sio kweli. Nimepigwa kwa sababu, hapana. Umepigwa si kwa sababu hiyo. Mambo mengine yote yanawapata wote. Mungu hayuko upande wa kukutesa. Mungu yupo upande wa kukutegemeza. Mungu hayuko upande wa kukugandamiza. Mungu yuko upande wa kukuinua. Mungu hayuko upande wa kukuzamisha kwenye bahari. Ndio maana anasema utapita kwenye maji hautavuka, moto hautakuunguza, kwa sababu yeye yuko upande wako. Mchana wa leo usijilaumu kwamba wokovu umekuingiza kwenye shida. Usijilaumu kwamba Mungu amekuingiza kwenye matatizo. Watumishi wa Mungu, jaribu la kwanza la Ayubu lilikuwa ni uchumi. Namna ya kupita katika vipindi vigumu pamoja na Mungu Namna kupita kwenye vipindi, kwenye changamoto za uchumi pamoja na Mungu. Ayubu alishinda. Jaribu la pili, maeneo ambayo Ayubu alijaribiwa. 2:9. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ufe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema machoni pa Mungu, nasi tusipate mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Baada ya changamoto ya uchumi kupita na haijafanikiwa kumtikisa wala kumwondoa Ayubu, sasa linakuja jaribu la ndoa. Jaribu la ndoa hapa tunamuona anatoka huko, maana ya watumishi wa Mungu, jaribu la uchumi usicheze nalo. Jaribu la uchumi ni baya. Ayubu anapita zile nguo zake zote zilizokuwa yani anajaa vizuri. Sasa anakuambia zote. Akiangalia koti kama hili anaona mpaka anashangaa mke wake, hey, na wewe bado unavaa vinguo hivyo? Sasa watu wenyewe mmekonda, bado mnaendelea kuvaa manguo ya zamani. Akivaa kiatu, wanasema miguu haikonde, nataka nikwambie inakonda. Yaani nakwambia kabisa miguu inakonda mpaka nywele. Kabisa. Nataka nikufuatilie, kajifuatilie. Nyakati za magumu hata nywele zinakatika kweli. Unafikiri zinakatika katika nywele, mafuta sijui nini, sawa mafuta mengine. Lakini nataka nikwambie rutuba ikikatika hata vinywele. Achana na sisi wenye vipara, sisi sio matatizo, ni ulemavu tu wa vitu vinavyootesha nywele tu huku. Lakini nataka nikwambie yupo huyo kwenye changamoto, anaangalia kila kitu hakiendi. Kumbuka kondoo walipokwenda malishoni waliacha kondoo wachanga wasioweza kustahimili kuchungwa. Wale kondoo wamesubiri mama atarudi, kwa mama kondoo hakuna. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, baadaye vikondoo, ndama, watoto wa ngamia, watoto wa punda, wote wanaendelea kufa. Ayubu anapita kwenye mazizi yake, anaona harufu ya mizoga ya watoto waliotoka kuzaliwa. Anapita kule kwenye lile chungu kubwa alikuwa wanagandishia maziwa na kutunza vyakula vyake, anakuja kuta kuna shombo ya vitu vilivyochacha. Ayubu wakati anaendelea hivyo, baada ya hapo anaangalia hata wale watumishi wameshamkimbia, maana atawalipa nini? Akaambia mimi huu mwezi wa pili hujanilipa, naondoka. Mpishi anaondoka, kila mtu anaondoka. Jaribu lilikuwa zito. Lile jaribu likaenda kwa mama. Mama akasema naye, kwa mujibu wa hapa, hili jaribu hawakulichukua wote. Ayubu alilichukua mwenyewe. Ayubu anarudirudi pale, anamkuta bado, anamkuta mama, anamkuta Ayubu anasoma Biblia sebleni kwake. Anafika anapiga kwenye mikono ya Ayubu, ti, achana na ujinga huo. Ng'ombe zimekufa, mbuzi zimekufa, wewe utaendelea kushikamana na Mungu huyo? Heshima ya Ayubu, ya mume ya mke kwa mume umeondoka, kwa sababu inawezekana, sisemi kwa wakati ule, inawezekana ile heshima ya Ayubu kwa mkewe, alikuwa anamheshimu, lakini nyuma yake alikuwa anamheshimu kwa sababu nasikia kuna kelele zinasema me bao ni, kwa hiyo nafanya hivyo. Sasa hakuna vile vitu. Ayubu anamchukulia poa tu, kama wanavyosema Waswahili wa leo. Endelea kumheshimu mume wako.
Endelea kumheshimu mke wako, endelea kumheshimu mzazi wako, endelea kumheshimu bosi wako, endelea. Kwa sababu fikiria hivi, yani nitaka nitolee mfano tu mdogo. Mtu unapomwona anakuja anatoka kazini, anapotoka kazini kachukua mkate. Wao baba, unaenda kwenye kuchukua nini? Mkate. Je, siku ambapo mkate haupo utaenda kusema wao? Kwa watu kwa ninyi akina mama wa WW, awe na mkate asiwe na mkate, mnaenda kumpokea. Lakini wengine ile wao sio wao ya, ni wao ya mkate. Mfano mdogo ni siku ya kuvishana ni pete ya uchumba. Mimi huwa nayaonaga magoti ambayo hayaonekanagi tena. Kweli unakuta magoti sio ninyi. Yani wala usimtazame jirani hapo, haiwahusu ninyi. Unamkuta amepiga hivi, halafu amefanya hivi, halafu anasubiria na baba naye anamuinua, naye anajifanya mzito. Je, kile kitu ni kitu gani? Ile heshima ni kwa sababu umeniondolea aibu, lakini sio wewe, ni kwa sababu umeniondolea nini? Aibu. Sasa kama umeniondolea aibu na kesho niendee kusulisha niondolea bwana. Sasa hivi tutakuwa tunaambiana sana tu hivi tu. Hivi tu. Yale magoti yanaisha. Kutetemekewa kule kunafanyaje? Kunaisha. Si tayari umeshaniondolea aibu. Ayubu sasa anakutana, anamwambia wewe, angalia unavyonuka. Angalia shombo tupu, mtu mzima unanuka kama kitu kilichooza. Badala ya mama Ayubu aungane naye aanze kumfanyia huduma ya vidonda vyake, Biblia inasema akajikuna kwa vigae, sio kwa mama Ayubu. Ni kweli sio kweli? Sio namsingizia mama Ayubu, na ninamweleza vile alivyo. Hata kusema nikasaidie huku mgongoni nana akimkwalua huku. Nataka nikwambie hakuna kipindi kigumu kama kipindi cha jaribu la ndoa. Kipindi ambacho thamani zimepotea, kipindi ambacho si lolote, kipindi ambacho tusitishane bwana. Tusifanyaje? Tusitishane. Ayubu sasa anaambia ukufuru. Nitaka niwaambie na ninyi akina baba, hamruhusiwi kutukana. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kanukuu vibaya hapa kwenye Ayubu. Utaendelea kuwa mpumbavu, maanake mpumbavu. Na yeye anasema ala, Biblia inatuambia mwanamke mpumbavu. Inawezekana kuanzia sasa akina baba sasa, vipi mama mpumbavu? Mpumbavu mimi kasome Ayubu. Mtu wa Mungu, mkuu wa Mungu anaitwa Ayubu alisema pumbavu. Neno pumbavu sio tusi. Neno pumbavu ni ubongo ulioganda. Biblia inasema mtu aliye mwenye ubongo ulioganda hata ukimtwanga na ngano, ngano itatoka imekobolewa, lakini lenyewe linakuwa gumugumu tu. Akaambia hamniwezi mimi. Mafundisho yenu wanafikiri yeye mmeniletea watu wanifundishe mimi. Mniwezi I say. Yaani mmeniletea mchungaji. Tena afadhali mngeniletea askofu. Yaani hawe abadiliki. Kwa hiyo kuishi na mtu asiyebadilika kunahitaji hekima. Kuishi na wanamwambia hivyo. Kwa hiyo haituambii tuanze kuwa na matusi. Ila sasa Ayubu akiwa kwenye jaribu zito, tunamwona anazungumza katika hali hiyo. Watumishi wa Mungu, wakati wa jaribu la ndoa, wengine hawaji kanisani. Wakati wa jaribu la ndoa, njoo kwa Mungu. Mungu ana jinsi ya kulifanya. Jaribu la ndoa la mwanaume kwa mwanaume kwa mwanamke au kwa hivyo. Jaribu lolote lile, njoo nyumbani mwa Bwana.
Ayubu aliendelea kubaki na Mungu. Nitaendelea kushikamana. Ayubu na huyu mama yumkini alikuwa anamsubiria. Unajua kwenye Biblia hapo huyu mwanamke haionyeshi kama wote walikuwa na Mungu. Inaonyesha Ayubu alikuwa mwenye Mungu na yeye alikuwa anachukulia mkumbo kwa mke kwa Ayubu. Ukisoma vizuri hapo utagundua tu kwamba twende kwenye ibada, sawa, twende. Twende kwenye akisafiri Ayubu humuoni mama kanisani. Huyo ndio Ayubu, mkewe Ayubu. Tunaweza ukawa na mke wa namna hii, lakini unaweza ukashinda. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa na mume wa aina hiyo, lakini ukafanyaje? Ukashinda. Sasa huyu mama Ayubu anawaambia watu, analazimisha twende nyumbani mwa Bwana. Twende, twende. Baadaye sasa namgeukia, ehe, ulikuwa unaniambia twende Jumatano twende kwenye ibada, ukaniambia la Ijumaa twende kwenye ibada, Jumapili twende kwenye ibada. Haya, hivi bado nataka twende kwa huyu Mungu wako? Huyo Mungu mimi simuelewi. Nafikiri nawe anza kujiuliza maswali. Huyo Mungu wako ana ajenda mbaya na wewe. Anaitumia sifa ya kumcha Mungu wakati wa jaribu. Mchana wa leo tunamwona Ayubu alishinda jaribu la ndoa yake. Hebu tuangalie tena mlango unaofuatia. Mstari ni mlango wa pili, mstari wa 7 na wa 8. Mlango wa pili mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasemaje mstari wa 8, wa 7 na wa 8? Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu kwa majipu mabaya, tangu wayo wa miguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae na kujikuna, akaketi majivuni. Bwana sifiwe. Jaribu la tatu tunaliona ni jaribu dhidi ya afya yake, jaribu juu ya afya au mwili wake. Maandiko yanatuonyesha, kumbuka mimi na wewe tunasoma leo, lakini hebu tumchukue Ayubu, alikuwa hajui kinachoendelea. Tumesoma ule mstari wa 6, unamwona mshetani ameomba kibali, niachie nikaguse afya yake. Akaambia kaguse afya yake, lakini si roho yake, si uhai wake. Nina habari njema na wewe, majaribu yetu ya mwaka huu yana mpaka. Majaribu yetu ya mwaka huu hayaondoi uhai. Majaribu yetu ya mwaka huu ni majaribu ambayo yamepimwa kwa viwango zaidi ya viwango vya TBS, yamepimwa. Unapokabiliana na roho ya mauti hufi. Unapokabiliana na magonjwa hufi. Nataka nikutangazie mchana wa leo, ana mipaka, ana mipaka, lakini anayefanya hana mipaka. Ayubu ghafla anajikuta na majipu kuanzia utosini mpaka wayo. Kumbuka Ayubu hapati faraja ya neno lolote juu ya watu wanaopitia kwenye majaribu. Kwenye Biblia yangu na ya kwako, kama ni msomaji mzuri, kuna Biblia zingine zinasema maneno wakati wa shida, maneno wakati wa dhiki. Wangapi mmeshawahi kupata hizo barani? Kuna humu kwenye Biblia inasema wakati wa shida, maneno wakati wa uchovu, maneno wakati wa kukataliwa, maneno wakati wa upweke. Kuna Biblia zinaonyesha hivyo. Karibu nyingi tulikuwa nazo, ila wengi tunaanzia kitabu cha Mwanzo, tunamalizikia kitabu cha Ufunuo. Yaliyo zaidi ya Ufunuo anasema yale ni maramani tu bwana, yale ni maneno. Nataka nikwambie, soma Biblia yote. Soma hata wakati mwingine wanaita utangulizi. Soma wakati mwingine hata matumizi ya maneno kadhaa ndani ya Biblia. Ayubu hana maneno wakati ukiwa na shida ufanyaje? Ana majipu. Ni mgonjwa. Nataka nizungumze na wewe mchana wa leo. Haijalishi ukoje, madaktari wamekwambiaje, lakini thamani yako iko pale pale mbele za Mungu. Wamekwambia una uvimbe ambao hatuuelewi. Wamekwambia uvimbe tunahisi una dalili za kansa. Wamekwambia jicho linalokwenda linaenda kupofuka. Wamekwambia tunakokwenda tunaenda kukata mguu. Hilo ni kipindi kigumu. Ayubu sasa Ananuka, uchumi haupo, heshima hawala, chakula hakuna. Watumishi wa Mungu, anasema je, tupate mazuri tu. Anamjibu mke wake, tupate tu mazuri. Watumishi wa Mungu, mchana wa leo, sijajua wewe ambaye unapitia kwenye majaribu ya afya, sijajua unawazaje, sijajua wewe unayepitia kwenye majaribu katika mwili wako. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, nimemwomba Mungu mara mbili mara tatu, niondolee mwiba. Umenijalia mafunuo makubwa, umenijalia, lakini Mungu angalia, niondolee mwiba. Biblia inasema nimemwomba mara mbili mara tatu. Alichonijibu Mungu akasema, neema yangu inakutosha. Na mimi mchana wa leo nikwambie neema ya Mungu inakutosha. Ayubu anavuka, analishinda jaribu la afya. Analishinda jaribu la afya. Watumishi wa Mungu, ushindi juu ya jaribu la afya. Hebu muangalie yule mwanamke mwenye miaka 12 mpaka amepoteza heshima ya jina lake. Inawezekana aliitwa Jessica kama wewe. Inawezekana aliitwa Vero kama wewe. Inawezekana aliitwa Mariam mpaka wewe kama wewe. Lakini sasa jina lake limefutika, amepewa jina la ugonjwa. Anayetokwa na damu amepita, anayetokwa na damu anaishi wapi? Yaani ndilo jina. Nina habari njema. Ugonjwa usikutoe mikononi mwa Mungu. Ukiuguza mgonjwa usitoke mikononi mwa Mungu. Ugonjwa usikuanzishie maswali kwamba Mungu yuko wapi. Yeye Mungu anabaki kuwa Mungu. Kuna mhubiri mmoja nafikiri katika miaka tunapotoka kuokoka sisi, kulikuwa kuna mhubiri nafikiri anatoka Sweden, Norway au nini, aliandika kitabu kinaitwa Kuna Nuru Gizani. Wale wengi tuliookoka wakati ule tulikisoma. Ni mhubiri ambaye alifanikiwa kupofuka, kawa kipofu. Alihubiri katika nchi za Skandinavia huko. Watu wanafunguliwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, lakini yeye bado haoni. Aliandika kitabu Kuna Nuru Wapi? Gizani. Ugonjwa haukumnyamazisha. Nataka nikwambie na wewe ugonjwa usikunyamazishe. Endelea kuombea wagonjwa hata kama wewe bado tatizo lipo. Kuna nuru gizani. Kuna kijana mmoja ambaye amezaliwa mlemavu, hana miguu. Nafikiri wengine mnamfahamu. Kwa kizungu amehubiri hubiri sana. Ana mke na watoto kadhaa. Akisimama anasimama, wanamweka kwenye meza. Hivi wewe unaweza ukaweka kwenye meza ukahubiri? Lakini yeye ameichukua hali kama ilivyo, anasema kuna nuru gizani. Ninajua kwa nini nipate, pamoja na kwamba sina miguu nina macho, pamoja na kwamba sina miguu nina mdomo, pamoja sina miguu nina masikio, pamoja na kwamba nasema. Na akiombea wagonjwa na wenye shida wanapokea neema. Namna gani aliwezaje kuishinda hali kama ile? Jambo la nne, twende mstari wa mlango wa pili mstari wa 12 na wa 13. Jaribu la nne, 12, nitasoma mstari wa 12 na wa 13. Nianzie mstari wa 11. Basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikilia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, na nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi, wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Basi walipovua macho yao, nao wakali mbali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akalalua joho lake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja Naye muda wa siku 7 mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake alionayo ni makuu mno. Bwana sifiwe. Jaribu la nne. Niwaombe tena vijana wanne mje hapa. Vijana wale ambao mta vijana mnakuja tu mara moja. Vijana wanne. Haya. Nitaka tuangalie kidogo juu ya jambo hili. Hawa vijana wanne nikutaje wewe Ayubu. Njoo hapa. Njoo hapa. Kaa pale. Alafu na huyu wewe utakuwa Elifazi. Kwa leo utaitwa Elifazi. Alafu wewe mwingine utaitwa Bildad, na wewe utaitwa Sofari. Sawa? Sasa huyu ni Ayubu. Inavyoonekana katika maisha yao ya kawaida kabla ya tukio, Ayubu alikuwa ndiye amewaelekeza Mungu hawa, Mungu ni wa namna gani. Ayubu amempata Mtemani, amempata na yule, na baadaye wamempenda Mungu wa nani? Wa Ayubu. Baada ya kuwa amempenda Mungu wa Ayubu, kwa sababu nyakati zile kumpenda Mungu ilitakiwa kuwepo na mtu atakayekuelekeza. Ayubu baada ya amewaelekeza habari ya Mungu, anabariki, analinda, anatunza, tuishije, tujalije, tumfanyie Mungu ibada. Hawa kila mmoja alikuwa ametawanyika. Kuna mmoja anaitwa jina Sofara, yani anapewa jina la mji anaotoka. Sasa Ayubu kisha kutana na majaribu, sasa hivi yuko kwenye majaribu yafuatayo. Ayubu, uchumi umeshaharibika, na ule uchumi umeharibu ndoa yake. Na ule uchumi sio kuharibu ndoa yake tu, uchumi yani, na amepata magonjwa. Hawa ndugu kila mmoja amepata taarifa kwa wakati wake. Wakakaa, yani kaeni kama mnajadiliana habari ya ndugu yenu, habari mlizozipata. Hey, habari ya ndugu yetu Ayubu, hana ng'ombe, kondoo wale wote, tena moto wa Mungu. Yule Mungu anayemtumikia ameleta nini? Moto. Watoto wake wameangukiwa na nyumba, upepo wa Mungu kutoka kule umeng'oa paa, watoto wamekufa. Wanasikitika hawa, wanaanza safari. Wakati wanaanza safari, kwenye vichwa vyao wana hisia nyingi, tutamkutaje? Lakini Biblia inasema wakainua macho yao. Walipoinua macho yao hawakuamini. Ayubu amekuwa kama kidude. Ayubu amekuwa si lolote. Ayubu amekuwa kama mnyama. Ayubu anatembea akiwa na inzi, majeshi ya inzi. Ayubu anatembea hivi, maana majipu yaliyofura yakigusa tu nguo, nguo zinanata. Hawa jamaa walipomuona kwa mbali, yani hawajamkaribia, lakini wameiona hali anayopitia Ayubu. Kila mmoja wao akashindwa kujizuia, wakachana majoho yao, wakachukua mchanga wakaurusha juu ya vichwa vyao. Kwenye vichwa vyao wanasema, wewe Ayubu ulituelekeza juu ya Mungu muuaji. Wewe Ayubu ulituelekeza juu ya Mungu anayeiba. Wewe Ayubu ulituelekeza kwa Mungu asiyejali. Wakakaa naye siku ya kwanza. Walipoamka, jamani, tupeleke ujumbe tuliojia, tupeleke ujumbe. Lakini akasema tutaanzia wapi? Mtu alivyoumia namna ile, ameumia, mke wake kamwacha, yuko hata chakula hakipo, anakwasha kona utapia mlo, ananuka, anapenda kupiga mswaki, lakini hana hata maji wa kumtekea maji. Wakashindwa, wakimtazama Ayubu wanamwona na uchungu, amevaa shida, amevaa ng'ombe hana, amevaa hana chochote.
Amevaa thamani kwa mkewe haipo. Akamwambia, wewe angalia hata mavyombo haya tangu jana nimekuletea hapa hujatoa. Anaambia, mama, ungelitoa. Akamwambia, mimi sishughuliki na vitu vichafu chafu kama nini. Kwanza utaniambukiza hayo majipu yako. Hawa ndugu mchana na usiku siku 7 wanakosa neno la kusema na kuigusa nafsi ya Ayubu. Maana ameumia. Maana ameumia hata hawanashindwa. Sijui ulivyojiandaa unapokwenda kumsalimia ndugu mgonjwa au aliyefiwa. Huwa tunakwenda kumsalimia aliyefiwa. Tunapokewa, anapotuona analia pamoja na sisi. Tunalia alafu anaanza kusema tulilazwa siku 2, tukapelekwa ya mkoa, tukapelekwa na Ipamba, tukapelekwa na Ikonda, lakini Bwana Mungu ametoa, mimi sio wa kwanza. Ana nafasi ya kufanyaje? Ya kufarijiwa. Mwingine mnasema haiwezekani, hafarijiki. Watumishi wa Mungu, mchana wa leo tunaangalia jinsi ambavyo unaweza ukashambuliwa kihisia. Warudi wakakae. Huyu mtu kashambuliwa kihisia. Mchana wa leo ninakutangazia wewe unayepitia majaribu ya kihisia, kumbuka, ukinifinya hisia zangu haziguswi. Ni kweli sio kweli? Ukinifinya hivi, we. Kwa sababu nauma mwili. Ukinitemea mate usoni tu, kwani yanauma? Ila hisia, nimetemewa mate mimi. Kudharauliwa. Hakuna kitu kibaya kama kudharauliwa. Una haki zako hupati, kinaumiza. Nataka nikwambie mchana wa leo, kuna ushindi ndani ya hisia zetu. Kuna ushindi wakati unazama. Kuna wanawake kama wewe wameshinda. Kuna wanaume kama wewe wameshinda. Kuna mabinti kama wewe wameshinda. Nina habari njema na wewe mchana wa leo. Ninapomwangalia Ayubu, nasema hajapitia majaribu kama hayo. Ayubu aliyekuwa anaheshimiwa, Ayubu ambaye familia yake ilijivunia kuwa na Ayubu, Ayubu ambaye mkewe kwa wanawake wengine wenzake anasema, we mme wangu unamfahamu? Hey, mme wangu sio wa mchezo. Kule ndani kuna lita ngapi za maziwa, kule ndani kuna hiki, kuna hiki. Sasa leo hakuna hivyo vitu. Nina habari njema, huna kibali cha kumwacha Mungu. Huna kibali cha kutoroka. Huna kibali cha kuacha huduma. Huna kibali cha kuacha utumishi. Huna kibali. Ndugu zake wanaangalia. Imefika mpaka siku 7. Mchana na usiku. Mchana hawapati neno, usiku hawapati neno, siku 7. Nini siri ya ushindi wa Ayubu? Nini siri ya ushindi wa Ayubu leo katika hayo majaribu manne? Nataka twende kuangalia siri ya ushindi wa Ayubu. Tuangalie mlango za Ayubu mlango wa 10, wa 23. Siri. Ningelipenda siri hii niwe nayo. Ningelipenda siri hii uigundue nawe uwe nayo. Ayubu mlango ule wa 23 mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: sikurudi nyuma, yani wakati wa changamoto zangu, wakati wa magonjwa yangu, wakati wa kudhalilishwa kwangu, wakati wa kuugua kwangu, wakati wa uchumi wangu kuzama, wakati wa nafsi yangu imeumia, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Maana yake hapa anasema sikurudi nyuma kuyaacha maneno yako Mungu. Wakati wa Ayubu huu kulikuwa hakuna Biblia iliyoandikwa.
Wakati wa Ayubu kulikuwa kuna masimulizi ya kimungu juu ya Mungu. Walikuwa wanabadilishana, alifanye hivi, alifanye hivi. Sasa Ayubu alikuwa anathamini sana neno la Mungu. Akisimuliwa juu ya Mungu analichukua kama lilivyo. Anaendelea kusema hivi, na roho yake aliye hapa ni sio hapo. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Tafsiri nyingine inasema nimeyatunza maneno yake zaidi ya chakula changu cha mchana, chakula changu cha jioni, chakula changu cha asubuhi. Maneno ya Mungu nimeyatunza kama vile ninavyothamini mlo wa chakula cha mchana, kama vile ninavyothamini chakula cha mlo wa jioni na kifungua kinywa cha asubuhi. Ayubu anaonyesha vile neno la Mungu analichukulia. Majaribu haya manne yana siri ya ushindi wa neno la Mungu ndani ya maisha ya Ayubu. Neno la Mungu litakushindia mama kwa majaribu ya ndoa yako. Neno la Mungu litakushindia binti unaposubiri kuolewa. Neno la Mungu litakushindia kila unachokihitaji. Neno la Mungu. Neno la Mungu, mwandishi wa kitabu kile cha Zaburi ya 119 anasema moyoni mwangu nimeweka nini? Neno lako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisifanyaje? Nisikutende dhambi. Wakati wa kujaribiwa nisikuwaze vibaya. Wakati wa kutengwa nisikuache vibaya, nisikuwaze vibaya. Wakati amenidharau mtu nijue ni mtu, sio wewe. Nimeliweka neno moyoni mwangu. Leo tunashinda kugawanya watu na Mungu. Ayubu anasema sehemu nyingine, anasema mimi wakati akina Mtemani wana baadaye waligeuza walipoona hawana maneno ya kuongea hawa kina Mtemani, baadaye wakamwanzishia eti Ayubu, ehe, we ndio menta wetu. Eti Ayubu, tuambie, unaweza ukauona mti umekauka baada haujakatwa? Unanyauka haujakatwa? Akaambia sijawahi kuona. Na wewe umekatwa, Mungu amekuacha. Wakamshinikiza maneno magumu. Ayubu bado anasema neno lako nimelithamini kama riziki, kama mkate. Ayubu wakati anataka kuteteleka naye wakati mwingine anasema Mungu wewe wa mbinguni, na ilaaniwe siku walipokuwa wanasema mama yangu ni mjamzito. Na ilaaniwe siku ile aliposema kuna mtoto mwanaume. Na ilaaniwe. Lakini baadaye anasema nisamee Mungu tu kwa ajili ni mimi ni mwanadamu. Lakini baadaye anasema lakini mimi najua nini? Mteteaji wangu yu wapi? Yu hai. Ngozi hii imeharibika, nina majipu. Sina ng'ombe, sina mbuzi, sina chochote, lakini neno limesema kamwe katu hawezi kuniacha. Ni kutoa tu muda, ni kuachilia tu muda. Mchana wa leo nataka nikwambie, rudi kuliboresha neno la Mungu, rudi kuliongezea thamani neno la Mungu, liongezee thamani neno la Mungu. Neno la Mungu akisema na wewe, lichukue kama neno lako, lichukue kama ahadi, lichukue kama halibadiliki. Mwandishi mmoja anasema neno la Mungu limehakikishwa. Bwana sifiwe. Mwaka huu kama utapitia kwenye majaribu, ijae neno la Mungu. Mwaka huu na kuongezea neno, na kuongezea kitu. Usiwe msomaji tu wa Biblia, uwe mjifunzwaji wa Biblia. Uwe unajifunza, unajifunza, sio unasoma tu. Leo watu kwa sababu wachungaji tumesema usilale siku hujamaliza, hujasoma hata milango mitatu ya Biblia. Si tumewahi kuambia hivyo? Mtu anayempenda Mungu angalau asome milango mingapi? Miwili, angalau mitatu. Lakini mimi nasema unaweza kusoma 10, 5, hata miwili, hata neno moja, lakini jifunze katika lile. Jifunze.
Leo kwenye Biblia zetu kuna Biblia zingine wameeleza huko kuna utangulizi, kuna Biblia kina Mwando pale, Biblia za kujifunza. Kuna utangulizi. Hujaenda Bible school, unaangalia Ayubu kitabu gani, unaangalia utangulizi. Soma neno la Mungu kwa kujifunza. Ligeuze neno la Mungu kuwa nguvu yako. Ligeuze neno la Mungu kuwa ushindi wako. Watumishi wa Mungu, tungeliendelea kuzungumza na kusoma. Tuangalie mfano wa mtu mmoja ambaye alitumia neno la Mungu katika dhiki yake. Tunamalizia. Lakini wote katika Biblia ukiwasoma waliopitia katika changamoto kubwa nzito, mara nyingi walitumia neno la Mungu. Hebu tuangalie Mwanzo mlango wa 22, ndio tunakwenda kumalizia. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3, lakini mimi tutakaa muda wote kwenye mstari ule wa pili. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Harun. Samani, nimesoma Walawi. 22 mstari wa kwanza na mpaka wa 3. Ikawa baada ya mambo hayo, nafikiri wote tuko hapo. Ikawa baada ya mambo hayo, mambo gani tutakwenda kuyaona? Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakuambia. Abrahamu akaondoka alfajiri. Niishie hapo. Bwana sifiwe. Watumishi wa Mungu, kama kuna wakati mgumu, tunakwenda kumalizia. Kama kuna wakati mgumu ambapo Ibrahimu alikaa njia panda, ulikuwa ni wakati ambapo Bwana amemtokea ili kufanyaje? Kumjaribu. Biblia inasema ikawa baada ya hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, nitolee sadaka mwanao, tena huyo mmoja umpendaye, kamtoe sadaka. Unajua leo kwa haraka haraka mtu anaweza akaniambia kwamba wapi bwana we, si imani. Nataka ni kwa we unaweza ukashangaa mshirika tu hapa fungu la 10 unavyo vingi, unaambiwa toa fungu gani? La 10 tu. Angalia inavyokuwa shida. Sasa angalia huyu mtoto anakuambia mshahara wote. Hebu pata picha. Ilikuwa jambo gumu. Sasa huyu wakati amekaa ameambiwa hivyo, huyu Ibrahimu alishindaje? Maana yuko njia panda, anamtazama Isaka, machozi anamtoka. Anamtazama mke wake, anamuona anavyompetipeti, anavyomkumbatia, halafu anaambia hivi, nimwambieje huyu miss, huyu mama huyu kwamba tunatoa huyu? Akamwambia, wewe katoe Ishmaeli. Katoe nani? Ishmaeli. Kwenye kitabu fulani cha dini fulani wanasema aliyetolewa sio Isaka. Wanasema aliyetolewa ni nani? Ismaili. Lakini sio kweli. Kwa nini? Je, tuanze kutoa watoto? Je, tuanze kufanya vitu? Kuna siri gani? Siri ya ushindi wa jambo lile ni Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo. Mambo gani? Hebu tuangalie 21. 21:12. Baada ya mambo hayo kuna kitu ambacho kiko mlango wa 21 kinamfanya Ibrahimu ashinde mchakato mgumu. Amesimama njia panda. Mstari ule wa 12, neno la Mungu linasema hivi: Na neno hilo, nianzie mstari wa 11. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako. Neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyu mwana na huyu mjakazi wako. Kila akuambiacho Sara, sikiliza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Ni neno la Mungu. Mungu amesema katika uzao wa Ishmaeli au Isaka. Amezungumza naye mstari wa 21. Hebu mje wawili tena hapa, mkimbie haraka ili nani, maana yangu nataka nieleze tu. Yaani mlango wa 11 umefika wakati kuna mgogoro. Huu mgogoro, huyu anaitwa Isaka, huyu Ishmaeli. Kumetokea ugomvi mbaya. Huyu Ishmaeli kamfanyia dhihaka Isaka. Neno dhihaka lililotumika kwenye Biblia ile linamaanisha alimfanyia dhihaka, alimfanyia, akati anamfanyia dhihaka, alimuonyesha huyu ni kama mwanasesele, mdoli. Mama anachungulia kwenye dirisha, anakaonyesha kaka jamaa kama kamdoli. Mama Sara aliyekuwa anaitwa Sarai anaitwa Sara. Liliumiza sana jambo lile. Biblia inasema Bwana mfukuze huyu aondoke. Waondoke hawa, waondoke hawa, waondoke hawa. Lilikuwa jaribu zito kwa Ibrahimu. Lakini Mungu akamwambiaje? Kamwambia kasikilize maneno la mkeo. Pale ni Mungu anakuambia nimeweka neno kwa mkeo, maana yake haimaanishi ukasikilize kila neno la kwa mkeo. Akikwambia chuma tunda kama kwa Eva, si utachuma wewe? Hamaanishi hivyo. Mkeo kuna wakati Mungu ataweka neno kwake, lakini lithibitishe linatoka kwa Bwana au linatoka kwake mwenyewe au linatoka kwa adui. Sasa kamwambia kamsikilize nani? Mkeo. Lakini sina mpango na huyu, sina mpango na Ishmaeli. Mungu anamwambia sina mpango na nani? Na Ishmaeli. Lakini huyu atakuwa ndio mchukua jina lako, nitambariki, hata huyu nitambariki, lakini atakayebeba jina lako ni huyu. Mwende mkakae. Sasa mlango wa 22, kwa nini Ibrahimu ameshinda? Ibrahimu anamjua Mungu sio tapeli, anamjua Mungu sio mdanganyaji. Akisema amesema. Ameshaniambia jana, juzi au mwezi uliopita, kwa huyu jina lake, jina langu litakuwepo, atambariki. Kwa hiyo mimi nakwenda. Hata akifa yeye ana uwezo wa kumfufua, lakini kwa huyu uzao jina lake litakuwepo. Analiamini na kulitegemea neno la Mungu. Ni hilo tu, hakuna zaidi ya hapo, hakuna ujanja wowote. Akisema Mungu ndio, hakuna anaweza kusema hapana. Nataka nikwambie Mungu amesema ndio mwaka huu. Ndio maana umevuka. Mungu amesema ndio kazini kwako na kwenda kukubariki. Mungu amesema ndio kwenye uzazi, kwenye uzao wako, anakwenda kukarabati uzao wako. Mungu amesema ndio kwenye masomo ninyi wanafunzi, anakwenda kuhusika. Mungu amesema ndio kwenye afya, anakwenda kufanya. Mungu amesema kile ambacho amesema, hebu kichukue na kukitii. Ushindi wetu unatokana na Biblia, kusoma Biblia. Watumishi wa Mungu, narudia tena, mwaka huu uiongezee thamani Biblia. Biblia ni kitabu cha ajabu. Biblia imepatikanaje? Ukiacha kurasa zilivyo nyingi, lakini kama kuna kitu kilichomgharimu Mungu, ukiacha mwanaye wa pekee, Kama kuna kitu kilichomgharimu Mungu ni Biblia. Acha shilingi 17,000, 30, 50 kulingana na muundo na hadhi ya Biblia yako inayonunuliwa. Lakini nataka nikwambie, yeye amekihariri. Kwanza mhariri ni mmoja. Kimeandikwa zaidi ya miaka 1600 tangu mwandishi wa kwanza mpaka mwandishi wa mwisho. Kuna achano ya miaka 1600. Kuna waandishi zaidi ya kadha wa kadha, ni wengi. Katika waandishi hao wako wafalme, wako wenye vyeo, wako manabii, wapo watu wa aina mbalimbali, wamewatumia kufanya hivyo. Nataka nikuelezee kama kuna kitu ambacho ukiamini 100% ni neno la Mungu. Akisema Mungu anasema. Aliposema iwepo nuru, ingegoma leo ningewaambia sikuamini wewe. Wakati hakukuwa na matilio, hujui. Leo wanasayansi wanaeleza mwanga ni mchanganyiko wa hiki, ni mchanganyiko wa hiki, ni mchanganyiko wa giza ni hivi na hivi na hivi, wanaeleza kisayansi. Lakini wakati huo Mungu kuna utupu, kuna giza na ukiwa. Anatoa tamko, iwe nuru. Inatokea. Iwe nuru mchana na usiku kuwe na giza. Inasema. Wangapi umeshawahi kusoma kwenye Biblia alisema halafu isitokee? Ukiona amesema isitokee ni pale anapokuwa na hasira. Ukimshawishi huwa anaacha. Bwana sifiwe. Yaani ukiona amekasirika, Mungu amekasirika, halafu ukaanza kumtafuta, kumuomba na kutubu, unamshangaa akasema mimi naenda. Walipomuudhi wana wa Israeli akasema siendi na ninyi tena. Kuanzia sasa na kuendelea mimi najitoa kwenye safari. Musa akasema ila nitamtuma malaika. Unamwona Mungu alichosema? Sitakuwepo kati yenu, ila nitamtuma malaika atawapeleka mpaka wapi? Kule. Maana nikiendelea kuwa pamoja na ninyi nitawaua ninyi, mna shingo ngumu. Tunamwona Musa anamshawishi Mungu, wale watu wa Misri watakaposikia watakuona wewe ni mwovu, wataona kama uliwatoa tu ili waue jangwani. Wewe Mungu. Tena sehemu nyingine Musa akasema, Mungu acha gairi uovu wako, sio tabia yako. Biblia inasema Mungu akafanyaje? Akasema ninagairi. Baada ya wana wa Israeli kutubu na kuacha njia zao, akasema tutaenda, na kuanzia sasa ninautuma utisho uende mbele yako. Kuanzia sasa kuna baadhi katika yale mataifa makubwa magumu usiyoweza kuyapiga, yanayojigamba na kujidai, nitatumia manyigu mavu. Kuna mataifa nafikiri kati ya 4 5 kule nchi ya ahadi hawakupigana. Mungu akazalisha manyigu kwenye msitu fulani. Vimanyigu tofauti. Kuna vimanyigu huku vya Iringa vile vinavyokaa kwenye mapera, vile vimanyigu vinavyokaa kwenye maembe, vile vimanyigu vinavyokaa kwenye viota vya ndege. Kikiuma kimoja ni wiki nzima unaumwa. Vikiuma vinaachia harufu fulani. Sasa jeshi la nyigu limemwagika tii hapa kanisani. Nataka nikwambie tungevunja madirisha hapa. Yaani tungebebana karibu nusu ya kanisa ingine tungelifia hapa tunapogombea mlango vimanyigu. Nataka nikutaarifu, Mungu habadiliki. Mkubali katika neno lako, mkubali katika kila kitu. Tusimame, tusimame. Sehemu nyingine Yesu katika Luka mlango ule wa 4 mstari wa 4 anasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani. Nataka nikwambie neno. Nikizungumza neno hapa, kuna neno lenye tafsiri mbili. Kuna neno lililoandikwa. Hili neno lililoandikwa Kigiriki linaitwa logos, kama lilivyoandikwa. Halafu neno lililoandikwa lililovuviwa kwa ajili yako.
Sasa nataka nizungumze, kuna wakati Mungu anazungumza, unasoma kama logos. Wakati unasoma kama logos, unaliona neno analibadilisha kuwa la kwako. Siku moja mimi nimesoma kuna neno fulani ambalo huwa linanijia mara nyingi nikiwa kwenye changamoto na magumu. Inatoka katika Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 9. Nalisikia kwa mbali likitoka kwenye kina cha moyo wangu. Nalisikia kwa mbali kama linatoka kwenye mawazo yangu. Nalisikia kwa mbali kama Roho Mtakatifu anazungumza kwa ndani. Ninayakabili mazingira magumu, lakini ananiambia, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Lilipoandikwa kwenye kitabu cha Joshua, liliandikwa kwa ajili ya Yoshua. Linapokuja maalum kwa ajili yangu, Roho wa Mungu analitumia lile lile. Je, si mimi niliyekuamuru unitumikie? Je, si mimi niliyekuamuru unitumikie? Mara nyingi nilipokata tamaa kule Malawi, mara nyingi nilipopitia vita vikali kule Malawi, mara nyingi wakati mwingine tulipambana na nguvu za ushirikina ana kwa ana kule Malawi. Kuna wakati mwingine nilishindwa hata kuambia ninasafiri kwenda kule, watoto wanamwambia mama, tumeota eti baba kachomwa kisu, analia. Nimeshasafiri huko. Nataka nikwambie kitu kimoja Bwana alichoniambia, uwe hodari na moyo wa, je, si mimi niliyekuamuru? Alivyoniambia, ina maana kama hivyo ni vita, utavishinda 100%. Ruhusu Roho Mtakatifu. Sio kujazwa Roho Mtakatifu tu, ruhusu udhihirisho Roho Mtakatifu kwako. Mruhusu mfanye Roho Mtakatifu. Leo kanisa limejazwa Roho Mtakatifu, wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini hatujamfanya Roho Mtakatifu kuwa Bwana. Akisema hatumtii. Tuna vingi tunavitii. Mfano mdogo, unaamshwa kuomba usiku, alafu nasema saizi saa 9 nikiamka kuomba usingizi hautarudi. Ni kweli sio kweli? Saizi nikiomba saizi eti nitalala kweli? Lakini kama Roho Mtakatifu ni Bwana, akikwambia amka ni pale pale, akiambia ingia kwenye maombi pale pale. Mwaka huu ninashinda, tunashinda, utashinda. Roho Mtakatifu awe Bwana. Roho Mtakatifu akikwambia chukua hatua. Unayepitia kwenye majaribu ya uchumi, ulitoka tumboni mama yako ukiwa uchi, utarudi. Bwana ametwaa, Bwana atarudisha. Kasome mlango wa 42. Unayepitia kwenye majaribu ya ndoa, yeye alisema si vema mtu huyu awe peke yake. Unayepitia kwenye majaribu ya ndoa, Biblia inasema Mungu anachukia kuachana. Yaani kama kuna kitu anachukia ni kuachana. Lakini majaribu yapo. Mruhusu atembee kwenye dhoruba hii. Chukua, kakae, kaangalia ahadi ya maneno ya Mungu juu yako na ndoa yako. Baada ya hapo nataka nikwambie halipungui kitu, mpe Mungu muda. Wewe unayepitia kwenye majaribu ya afya leo, Bwana ana jambo la kufanya. Wewe unayepitia majaribu yaliyoumiza hisia zako, umeumizwa hisia zako, hisia